Master Boy.
Elimu na mwalimu kilianza nini? Na wauliza wanafunzi wenzangu nyinyi, hata vitabu vya dini vinasema elimu ni muhimu. Hata mababu zetu waligundua elimu ni muhimu. Leo hii elimu inatufanya tuwe na maisha mazuri. Walimu ni viwanda, viwanda, eh. Walimu maarifa, maarifa, eh. Wanafunzi tuiheshimu elimu, tuwakumbatie walimu, tuiheshimu elimu.
Kwa mimi hapa nazungumza kwa niaba ya wazazi wote kama kiongozi, lakini pia kama mzazi mwenye watoto, kwamba watoto wetu wanaenda kwenye jambo linaloenda kuamua maisha yao, na wimbo wenu katikati una Mungu, si ndio? Na sisi tunasema human effort plus divine power is equal to success. Umeelewa? Kwa hiyo niwapongeze wazazi ambao wameona kwamba hili jambo linafaa. Ni kweli hawa wametoka juzi darasa la saba, ni kweli, lakini nyumbani atakesha tuanze kuangalia hani. Haya ndiyo maandalizi, na ndiyo maandalizi ya watoto wetu, ndiyo maandalizi ya watoto wetu. Kule kwenye seminari ndiyo maandalizi ya seminari. Unaanza junior seminary kidogo alafu unaenda sasa. Kwa hiyo hali maandalizi mazuri. Wanaweza wakafanya shughuli za nyumbani, anaweza kupata muda wake kucheza mpira, kulisha ng'ombe, kama kuna kuchunga, kufungulia mbuzi. Wale mabinti wa kujifunza kupika nyumbani, sasa ni kadada kakupea nyumbani kasaidia shughuli za nini na nini. Lakini wengine hapa, kama mzazi ameenda sokoni kwenye shughuli zake, maana anabaki nyumbani cha kufanya, anaokotwa na dunia. Ikimwokota kwenye bangi inakuwa ni bangi, ikimwokota kwenye kuangalia sinema inakuwa ni ya sinema. Nasema mzazi asiyepeleka mtoto shule tutakamata kupeleka polisi. Kazi ya polisi sio kukamata wazazi ambao hawapeleki shule. Hivi umezaa mtoto wako mwenyewe. Serikali imejenga madarasa, imeleta walimu, imeleta vitabu, imeweka madawati. Wewe kupeleka mtoto wako shule mpaka polisi wakukamate? Hatuwezi kuwa na jamii ya aina hiyo. Haya, mwenyekiti wa TYCS njoo. Mwenyekiti wa TYCS kimbia, mwenyekiti wa UKWATA, mwenyekiti wa ASA, mwenyekiti wa TAMSIA, mwenyekiti wa KASFETA. Kimbia hapa. Kimbia kimbia, ambaye hajafika hapa kimbia haraka haraka. Konye sasa simameni huku sasa.
Taaluma ya shule ya sekondari Mabatini Sekondari. Kwa upande wa taaluma ya Mabatini tupo vizuri sana kwa sababu tunajitahidi na tumepata walimu ambao wanatufundisha vizuri kwa upande wa taaluma, na pia kwa upande wa Mabatini Sekondari tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa kuwa tumepata masomo mawili ya ziada, agriculture pamoja na food and nutrition. Masomo haya tunaamini kwa sisi wanafunzi ambao tunakwenda kumaliza form 4 na wale ambao wapo form 4 wakimaliza hapa wanaweza kupata opportunity mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwa mfano, kwa upande wa agriculture wanaweza wakajiajiri kwa upande wa kilimo labda, na kwa upande wa sisi wa food and nutrition tunaweza tukafungua migahawa yetu na tukafanya biashara mbalimbali. Asanteni sana.
Piga makofi. Leta mkono bwana. Sasa siku nyingine ukiwa unaongea usiswim, unatulia. Wewe kesho utakuja kwa Dr. Tulia sasa kwa spika wetu. Kila la heri sana. Nadhani opening mmeiona. Na afisa elimu hapa kwa kweli walimu wanafanya kazi. Unaweza ukaona confidence ya watoto wanaposoma.
Sana. Kwanza nipende kushukuru kwa kunipa nafasi. Unajua kwa nashukuru sana kwa sababu shule yetu imekuwa ni shule ya kipekee sana. Kwa sababu ukiangalia shule za wengine wenzetu huko hawezi kufikiwa na ugeni kama huu. Lakini sisi shule yetu inapendwa. Jamani, kwanza kwa majina yangu nianze, naitwa Gerald Castro Kivi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule yetu ya sekondari Mabatini. Kweli leo nimefurahi sana kwa sababu tumetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tunasema asante sana. Lakini pia nipende kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pia kumshukuru rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea miundombinu mizuri ya madarasa, pia kutupatia vyombo, kutupatia vifaa vya kufundishia, vitabu pamoja na walimu. Kweli niseme Mungu ambariki sana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu aibariki sana. Lakini pia tumekuwa na matawi mbalimbali ya dini huko shuleni kwa lengo la kuboresha nidhamu ya wanafunzi. Kweli ukiangalia mitaani kwetu wanafunzi wanapotea, wana maadili mabovu, lakini ukiangalia hata shule za msingi huko wanafunzi wanakuwa hawajielewi, lakini wakishaingia elimu ya sekondari wanakuwa na upana mkubwa wa kufikiri na kuelewa, kwa sababu kuna matawi ya dini tunafundisha mambo ya kimungu ambayo mtu ambaye anajengwa kwenye kichwa chake anajua jambo lipi baya, jambo lipi zuri.